Kwa majina naitwa Vincent Gabriel Laurent, ni rais wa shule ya Mashujaa Sinza. Siku hii ya leo nimejifunza kuhusu mwanafunzi anatakiwa kuwaje, mwanafunzi anatakiwa awe na tabia gani ili aweze kufikia malengo yake. Malengo hayo ni kufaulu, maana yake mwanafunzi anakuwa na long time learning. Okay. Long time learning. Mwanafunzi anakuwa na juhudi katika masomo yake, ndo success inavyotokea. Mwanafunzi yeyote ili aweze kufaulu inabidi aanze kubadilisha mfumo wake mzima wa maisha. Kivipi? Anaanza kubadilisha tabia. Anaanza kujijengea utaratibu ambao utamfanya awe anapita katika system ambayo itamwezesha kwenda kwenye mafanikio yake. Pia mwanafunzi inabidi awe na nidhamu, kwa sababu mwanafunzi akiwa na nidhamu katika masomo yake, maana yake anakuwa na juhudi, na akiwa na juhudi ndo mwanzo wa mafanikio. Pia nimejifunza kuhusu kuavoid peer pressures, kwa sababu ukiwa na makundi inakupelekea unaingia kwenye ushawishi mbovu. Pia nimejifunza kuhusu challenging, nimejifunza kuhusu kuwa mpambanaji, kwa sababu leo kulikuwa na challenges na mimi pia nilikuwa mshiriki, nikapata zawadi kwa sababu ya kuwa na challenge. Kwa hiyo nimejifunza kuzidi kuwa mpambanaji, kuzidi kujitoa, kuzidi kujituma na kuzidi kupenda kujaribu. Nashukuru.